Ebana bari vipi? Ebana bari gani? Naitwa Tawa, we ukipenda niite Badimani. Mwenzenu sina jipya, leo nala zamani. Nataka niwape stori nilikujaje Ulayani. Ebana kuna mambo yanaumiza washikaji. Mimi nilikamatwaga na kesi ya uzurulaji. Ile siku tupo mahakamani nilimsikia jaji.
Mheshimiwa Hakimu, mtuhumiwa na kesi ya ubakaji.
Hakimu naye akanifunga bila takujali. Nikaamrishwa na afande niende kwenye gari. Kitu nachojiuliza naanzaje kukubali? Yani miaka 30 yote nikale ugali. Ile kufika ndani siku silali, nikawa natafuta nafasi ya kutoroka. Nikamsikia mchimba makaburi,
Usijali kijana, nitakusaidia, utatoka.
Tunafanyaje?
Sikia, tunakuwaga na ratiba ya mazishi. Sasa siku ukisikia kengele ya mazishi, utakimbilia chumba cha kuoshea maiti, utajificha kwenye jeneza, na kama dakika 45 watu tutakusanyika kwenda kuzika. Sasa nitahakikisha watu wakishatawanyika, nitakuja kukufukua. Je, uko tayari kijana?
Basi nikawaza uraiani, nimeacha mashabiki ambao huwaga na warusha kupitia muziki. Pia nikawaza ndugu pamoja na marafiki, bila maufundi yangu mtaa wataenjoy vipi? Nakumbuka ilikuwa Jumapili mchana, nasikia kengele ya watu kukusanyana, yani kipindi watu wanaulizana. Mimi nikaenda kwenye chumba haraka sana, ile kufika nikaingia kwenye jeneza, nikajilaza pembeni ya maiti mwenza, nikisubiri jamaa alivyoeleza.
Ni bora tu nikaela maiti humu kuliko kukaa miaka 30 ndani. Nitavumilia dakika 45.